Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umeenda, lakini kwa sababu sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe mwaka mpya, nina ujumbe ambao ni muhimu sana, ambao kwa ajili yako, haleluya, ambao utakufanya utembee nao mwaka mzima, haleluya. Tunapoanza mwaka huu, acha kuangalia saa yako, acha kuangalia kitu chochote, angalia unacho package ambao nimekuletea leo, haleluya. Nitasummarize kwa ufupi sana masomo yangu nitayaunganisha mawili mawili, ndio nahubiri, haleluya, ili twende na muda, kwa sababu kila masomo niliyoyapanga yana ujumbe tofauti, haleluya. Ujumbe wa leo, kuvuka na kutenda, haleluya. Kuvuka na kutenda, sio unavuka tu halafu unaenda kula bata. Hapana, unavuka na kutenda, haleluya, haleluya. Sasa nataka nikuulize, umevuka na nani? Umevuka na nani? Umevuka vukaje? Naomba twende kwenye neno. Naomba tusome kitabu cha Mathayo sura 14 mstari wa 22 mpaka 26. Kisha utasoma Marko 4:35 mpaka 41. Tunaanza na Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka 26 na Marko 4 mstari wa 35 mpaka 41.
Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo. Wakafika wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana kwa mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi wake wakamwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Marko 4:35 mpaka 41.
Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakiambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesema tunajifunza leo kuvuka na kutenda. Sasa hatua ya kwanza tunajifunza habari ya kuvuka. Tumesikia Yesu anavuka na wanafunzi wake, lakini kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza aliwaambia wanafunzi wake, na hii ni baada ya kuwalisha chakula watu 5,000 wanaume bila wanawake na watoto. Kisha akawaambia sasa na tuvuke ng'ambo. Na alipokuwa anatembea juu ya maji, alipowakaribia wakapiga yowe kwa sababu walipata mshangao. Wakasema hiki ni nini? Wakafikiri ni kivuli. Akawaambia ni mimi, msiogope. Haleluya, haleluya. Lakini sehemu ya pili katika Marko tumesikia alipowaambia wanafunzi wake na tuvuke ng'ambo, Biblia inaniambia kwamba wakaamua kumchukua hivyo hivyo alivyo, wakambeba mzobe mzobe, wakamtupa kwenye boti, wakaanza safari. Haleluya, haleluya. Na walipoanza safari, Biblia yangu inaniambia kwamba wakiwa katikati ya bahari, mawimbi yakaja, Yesu akiwa ndani ya chombo akiwa amelala. Kitu walichokifanya ni kimoja tu, ni kwenda kumwamsha Yesu kwa sababu alikuwa chomboni. Wakamwambia, Bwana, Tunaangamia. Yesu akaamka, alipofika tu akatoka nje, akakemea upepo ukanyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Umeona ni safari mbili zote za kuvuka. Moja, walianza kuvuka peke yao bila Yesu. Walipopata shida hawakuwa na wa kumwambia. Lakini mara ya pili wakati wanavuka, Yesu akiwa ndani ya chombo, walichofanya ni kwenda tu kumwamsha Yesu na upepo ukatulia. Sasa wewe umevuka na nani? Umemwacha Yesu 2024 au umevuka na Yesu unatembea naye? Haleluya, haleluya. Umevuka peke yako au kwa sababu ulikula ukashiba Krismasi, wakati wa kuvuka ukamwacha Yesu kule, unatembea peke yako 2025? Ninakwambia hivi, kama Yesu umemwacha 2024, mawimbi yatakapokuja yatakupiga na hutakuwa na msaada. Lakini ninachotaka kukwambia, kama wale wanafunzi walijifunza kutokana na ile kosa la kwanza, walivuka peke yao wakamwacha Yesu ng'ambo. Mara ya pili alipoambia tuvuke, wakambeba jinsi ilivyo. Nataka nikwambie, usikubali Yesu abaki nyuma, mbebe hivyo hivyo alivyo. Usijali ana jasho la kwa sababu amechoka, angalia, mbebe hivyo hivyo alivyo, tembea naye ili wakati wa dhoruba aweze kukusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Walijifunza kwa makosa ya mwanzo, kwa sababu walipoambiwa tutende, wao hawakuangalia Yesu amebaki wapi, wao wakaanza safari wao kama wao. Lakini mara ya pili wakati anaambia tuvuke tena, wakasema leo hatukuachi nyuma. Wakamwambia hivyo hivyo ulivyo, hatukupi hata dakika moja, tunakwenda na wewe. Biblia inasema tena sio kwamba litembea, walimbeba. Haleluya, walimbeba, hawakumpa hata nafasi ya kusogea mguu, yani walimbeba jinsi alivyo. Haleluya, haleluya. Na wewe tamani kutembea na Yesu, mbebe hivyo hivyo alivyo, jinsi ulivyompokea. Usiseme nitakurudia baadaye, usiseme kwamba nenda nitakuja baadaye. Mwambie hivyo hivyo ulivyo, madamu uko pamoja na mimi, tunakwenda pamoja. Haleluya, haleluya. Mwambie Yesu, sitakuacha. Kwa sababu ukimwacha Yesu wakati wa mawimbi, wakati wa dhoruba, ni lazima utapata misukosuko. Kina Petro walijifikiri kwamba kwa sababu walikuwa ni wavuvi, wameizoea bahari, hakutakuwa na shida yoyote. Wakasema, wewe baki, sisi tunakwenda. Lakini walichokiona wakajifunza. Mara ya pili ilipotokea wakambeba mzobe mzobe, wakaenda naye. Wakasema uzoefu wetu hautusaidii lolote kwenye hii bahari. Na wewe usizoee, ulokole wako hauwezi kukuzuia kupigwa na mawimbi. Kuokoka kwako hakuwezi kukufanya shetani asikujaribu. Mbebe Yesu hivyo hivyo alivyo, nenda naye. Mwaka 25 tembea na Yesu. Haijalishi umemzoea kiasi gani, lakini ninachokwambia leo, angalia tofauti, mbebe tofauti. Jinsi ulivyombeba mwaka jana sivyo utakavyombeba mwaka huu. Ulivyombeba mwaka jana, mbebe tofauti. Ulizoea kuwa naye saa zote, lakini safari hii mwambie Yesu na kung'ang'ania, sikuachi nyuma.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mbebe Yesu. Ukimbeba Yesu, hata ukiwa kwenye mawimbi, hata ukiwa kwenye msukosuko, yeye atakushindia, yeye atakupigania, yeye atatuliza bahari. Ile kila nachotaka kukwambia ni nini? Dhoruba zote ulizozipitia mwaka jana, mwaka huu nazifuta kwa jina la Yesu. Dhoruba, kila dhoruba, kila mahangaiko uliopitia mwaka jana, Yesu anaondoa mwaka huu. Yesu anayatuliza, Yesu anayafuta, kwa sababu umevuka pamoja naye. Haleluya. Kila dhoruba ambayo ulipigana nayo mwaka jana, kwa sababu ulikuwa peke yako, mwaka huu umevuka na Yesu. Kila utakapokuja dhoruba, yeye atasimama kulituliza. Kila atakapokuja adui, yeye atasimama kupigana naye. Kila atakapokuja mawimbi, yeye atakemea. Haleluya, haleluya. Lakini unajua kwa nini amekuvusha?
Amekuvusha kwa sababu kuna kazi unahitaji kufanya. Haleluya. Kuna kazi unatakiwa ufanye. Kuna kazi unatakiwa ufanye. Ndio maana tukasema kuvuka na kutenda. Yesu amevuka. Amekuvusha na wewe umevuka pamoja naye. Lakini unapaswa kufanya nini? Naomba tuangalie Yesu alipovuka alifanya nini? Alienda kula starehe au alienda kufanya kazi? Haleluya. Haleluya. Tumesikia neno la Mungu kwamba Yesu alipovuka akakumbana na watu wenye mapepo. Kwa hiyo sababu ya Yesu kuvuka kulikuwa na kazi ambayo anatakiwa kwenda kufanya. Hakuvuka ili akastarehe, hakuvuka ili akale raha, akale bata bichi. Alivuka kwa sababu kuna kazi aliyokuwa anaenda kufanya. Haleluya. Haleluya. Hata wewe umepata neema ya kuvuka. Si kwamba umevuka sasa ule bata, sio kwamba sasa umevuka ile ule starehe. Kuna kazi na kupasa kufanya. Baada ya kuvuka ng'ambo, kuna kazi unahitaji kufanya. Kuna kazi ya kupasa kufanya. Haleluya. Haleluya. Kuna kazi unapaswa kufanya. Yesu alipovuka hakustarehe. Alienda kupigana na mapepo. Unaambiwa kuna watu wawili walikuwa na mapepo ambayo yalikuwa yanafunga mtaa, yanafunga barabara, hakuna mtu akuweza kupita pale. Yesu alipovuka akaenda kupigana nayo, akaenda kuamuru na wale mapepo wakaondoka. Haleluya. Haleluya. Hata alipovuka tena ng'ambo ya pili, anakutana na Yairo ambaye mtoto wake alikuwa ni mgonjwa. Napo hakukaa kimya, napo hakustarehe, akavuka ng'ambo tena. Alipofika kule akaenda kwa Yairo, akaenda kuponya. Wewe usifikiri umevuka kwa sababu isiyokuwa na maana. Umevuka kwa sababu kuna kazi unahitaji kutenda. Haleluya. Haleluya. Ukijua umevuka kwa sababu gani, hutakaa na kustarehe. Ukijua kwamba kuna kazi ambayo inahitaji uifanye, hutakaa na kustarehe. Lakini ukijua umevuka ili ukatende kazi, mwaka huu ukawe mwaka wako tofauti, ukawe mwaka wako wa kutenda, ukawe mwaka wako wa kufanya kazi, ukawe mwaka wako wa kufanya kazi ya Mungu. Usio mwaka wa kustarehe. Wakati nasoma neno hili, nimeunganisha na safari yangu, nikaja nikasema asante Yesu kwa sababu kumbe ulinivusha makusudi ili nikafanye kazi. Haleluya. Haleluya. Mimi nilipata ofa ya kwenda Dubai, mimi na familia yangu, ya siku 10. Ndio maana hamkuniona hapa kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 2. Mimi nikajua nikifika Dubai mimi na mama tutakaa tunakula bata. Haikuwa hivyo. Haleluya. Ingawa gharama zote zilikuwa zimelipiwa, mtu amegharamika kulipia tiketi ya kwangu, visa, hoteli, kila kitu, mimi na watoto wawili, mimi mama na watoto wawili, Samueli na Samuela, wote kwa gharama zake. Lakini nimefika Dubai, siku ya kwanza tukapumzika. Siku ya pili nikaenda kukagua vifaa vyangu ambavyo vinatakiwa kwenda Kongo, kwa sababu kuna vifaa ambavyo vinatoka Kongo, kunatoka Dubai vinaenda Kongo. Nikaenda kuwaona wale watu. Nafika tu pale naambiwa, nasikia wewe unaombea wagonjwa wanapona. Nikamwambia ndio, nina baba yangu mgonjwa yuko katika nchi ya Sharjah, ambao ni unapita Dubai ndio unaingia Sharjah, ninahitaji ukamwombee. Mimi naenda kula bata. Naambiwa tena habari ya kwenda nchi nyingine, kuvuka nchi nyingine kwenda kuombea mgonjwa. Akaniambia leo nitashindwa kuja kukuchukua. Nikamwambia njoo kesho Jumapili nichukue. Jumapili akaja akanichukua, tukaenda mimi na mama na watoto, tukaenda hospitalini, tukapiga maombi. Kesho yake mzee wa watu ni mzee wa miaka 94. Kesho yake mzee wa watu amewapa matumaini, akawa na hali imebadilika kabisa, akawa na hali nzuri. Haleluya.
Tumeendelea kuomba naye. Hivi ni wakati niko pale ofisini wananiambia kesho anapata discharge kutoka hospitalini. Haleluya. Haleluya. Mnaweza kusema bishop alikuwa ameenda pale kustarehe. Sijastarehe. Nilikuwa nazunguka, tulienda Jumapili na nikaenda na tarehe 1. Na sio Dubai, ni nje ya Dubai. Kwa hiyo kama unajua umeitwa na Mungu, amekuvusha kwa sababu kuna kazi unahitaji kutenda. Kama unapata nafasi hata ya kutoka Dar es Salaam ukaenda Morogoro, usiende kustarehe, nenda kafanye kazi ya Mungu. Mungu aliyekupeleka pale ana sababu, kuna sababu amekupeleka pale, kuna sababu amekutuma pale. Unaweza kushangaa yule aliyetulipia tiketi hatukupata nafasi hata ya kukaa naye kuomba naye, zaidi ya kukutana naye na kuongea naye hotelini, kwa sababu alikuwa busy sana na kazi na watu wengine. Kumbuka ni mtu ambaye tulimwombea, alikuwa amekaa hospitali miaka 3 akapona. Lakini sasa hivi ni mzima, muda wote yuko busy, hata wa kukaa na sisi alikosa. Zaidi ya kuja na kutusalimia, anasema na mikutano, anasema nina wageni nimejaza karibu hoteli 5 kila siku na mikutano. Lakini kumbe kuna mtu alikuwa amekusudiwa. Haleluya. Kuna mtu alikuwa amekusudiwa ili na yeye waweze kujua Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemfanyia kazi. Akasema mmebahatika kuja hapa, hamtahudumu kwa yule, mnaenda kufanya huduma sehemu nyingine. Hiyo ndio kuvuka na kutenda. Haleluya. Tumevushwa kutoka Afrika, tumeingia bara Asia na bado tumeenda kutenda kazi. Na wewe pia nakwambia hivi, Mungu amekuvusha mwaka huu, usiwe wa hasara kwako. Hakikisha kuna kazi unatenda. Hakikisha kuna jambo unafanya ili Mungu aweze kukumbuka kwamba aweze kujivunia kwa nini alikuvusha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huu mwaka una vita. Ninatamani sana. Yaani hapa kwanza tuko wachache sana kwa kazi iliyopo. Kazi iliyopo ni kubwa. Wale Wahindi waliokuwa wanatubebea mizigo yetu wakati tunatoka kufanya shopping, wanatuambia, baba, sisi tunavyo chumba hapa Dubai, ukitaka njoo tutakupa mahali hapa uweze kuhubiri bure. Na kila duka tulikuwa tunaingia ambapo anawajua ni wapendwa wenzako, anaambia huyu ni askofu, tunatambulishwa. Haleluya, haleluya. Tumeenda kwenye kanisa wakati wa mkesha wa mwaka mpya, tumeenda tukakaa kama washirika wengine. Baada ya kumaliza, mchungaji ametuita ofisini kwake, tukaongea. Baada ya kumshuhudia tu kidogo, baada ya siku 2 ananipigia simu, ananiambia, baba, nimeshuhudiwa na Mungu, nataka niongee na wewe. Wewe ndio utakayeniombea. Nina mwaka mzima sijapata kazi. Wewe ndio Mungu ameniambia utaniombea, mimi nitapata kazi. Haleluya. Haleluya. Ni Mnigeria yuko pale. Kwa hiyo unaweza ukavuka, lakini Mungu amekuvusha kwa kusudi. Unaweza ukapata privilege kama tuliopata sisi, ukafikiri unafika pale unapumzika, kumbe Mungu kuna kazi amekukusudia uende pale ukaifanye. Wakati nasoma ile neno nilipata nguvu sana, nikasema kwamba kumbe nilifanya kazi kama Yesu aliyofanya. Alikuwa anavuka, kwa inawezekana alikuwa anavuka ili akapumzike, lakini akakutana na kazi. Mtoto ya hilo mgonjwa hakusema hapana, akasema twende. Biblia inasema kwamba akaongozana naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo umevuka ili utende. Sasa Roho wa Mungu ameniambia nataka nikupake mafuta ya kazi, kwamba mwaka huu ufanye kazi. Haleluya. Leo nitakupaka mafuta ya kazi, lakini wakati nakupaka mafuta kuna bahasha ziko hapa kwa ajili ya Jumapili, kwa ajili ya kumtolea Mungu shukurani. Tapita mbele, unapokea Unachukua bahasha yako kwa ajili ya kumtolea Mungu shukurani Jumapili na nakupaka mafuta. Usiku mwaka huu usiwe mwaka kwako wa hasara, uwe ni mwaka wa kufanya kazi, uwe ni mwaka wa kufanikiwa, uwe ni mwaka wa kufunguliwa. Yale mawimbi uliyopambana nao mwaka jana hutapambana nao tena, hutapambana nao tena, kwa sababu Mungu anaenda kukupigania. Yesu anaenda kupigania. Yesu anaenda kupigania nao. Kila adui aliyosimama kupigana na wewe, Yesu anaenda kupigana naye. Pige Yesu makofi mengi ya shangwe. Shangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Naomba mzee wa kanisa niandalie mafuta, niandalie bahasha.